Mimi ni mtu mzima na nimekusimamisha hapa. Ninajua hakuna jambo ambalo lilosemeka pale kwenye kikao lokosa ukweli. Uliyosema wewe yote ni sahihi kabisa, ni ukweli. Jifikirie, marehemu baba yako alikuwa ni mtu shupavu, mtu mwenye nguvu zake, ni mtu ambaye akitembea mpaka ardhi inajua kuna mtu anatembea. Sasa kwa ushupavu ambao wa baba yako inakutaka na wewe sasa uwe shupavu, uwe unajiamini, uwe unafanya vitu vyako vyenye kueleweka. Ndiyo tulimzika marehemu baba yako kabla ya muda ambao ulitangazwa. Haikuwa kazi ya Mungu hata siku moja. Sisi ndio wazee, sisi ndio ambao tulikuwa tunajua kitu gani kifanyike, nini tufanye ili tukamuhifadhi. Wewe sio mtu wa kumkosa baba yako hata siku moja, kukosa kumhifadhi. Lakini ndio hivyo bwana, mikono ya watu wengi ikipita, basi jambo linaweza likawa zuri au likawa baya. Ninachohitaji kutoka kwako, inatakiwa uwe shupavu kweli kweli. Angalia sasa mali zote alizoacha baba yako unatakiwa uzishike bila ya kupiga moyo konde, bila ya kujiamini hutaweza kushika mali zile. Baba yako alikuwa anajiamini. Baba yako ambaye sisi hapa alikuwa kila mtu hapa anamjua baba yako. Anapokuwa baba yako hakuna jambo linaloharibika.
Sasa kwa nini ulishindwa kunitetea na ulisimama kuwa mstari wa mbele katika kunikandamiza mimi? Uone kama huo ni unafiki.
Ni kweli. Unajua hapa kijijini unapokuwa na watu unatakiwa utumie busara ya kuona jinsi gani unaweza kuhifadhi mambo. Huyu mzee Korongo ni mtu ambaye tunamuogopa hapa kijijini. Mzee Korongo akikuonyeshea kidole sasa hivi, ukifika baadaye wewe basi Mungu kakupendelea. Ukisema neno akikuonyesha kidole, hey, ufike asubuhi. Na hicho ndicho chomkuta baba yako. Baba yako alisimama kidete kuongea kile kitu kilichokuwa wazi mpaka shamba lile akaambiwa sasa mali yako. Umeona kitu cha mkuta? Asubuhi watu tunamzika, ameshindwa kufika saa 10, yule ni mtu mzima. Hicho ndio kitu tunachofanya sisi tunakaa kwenye kikao tunafunga midomo, ingawa madevu haya tuna akili zetu, tunatambua hakuna jambo ambalo asiyojulikana katika kijiji hichi hapa. Sasa kuwa shupavu. Mimi niko nayo machache tu kuambia, lakini usiwe na jazba sana.
Hapo ndani poka nimekaa hapo kuna kijiti nilikuwa nimekichonga. Alafu nimekipakaza masizi. Hebu kilete tafadhali.
Kaka, unafanya nini hapa?
Unaijua hii?
Naijua.
Nini?
Kibuyu.
Lakini kwenye mazingira haya kimeshabadilika jina, sio kibuyu tena. Inaitwa tunguli.
Tunguli?
Ndio.
Hiyo tunguli ni ya kazi gani?
Hujui? Ni kwa ajili ya uchawi.
Sikiliza nikwambie kitu kaka. Wewe unaigiza lakini kumbuka wenzako wanafanya kweli.
Itakuja kukuletea matatizo. Usichukulie vitu kirahisi kama unavyofikiria.
Sikia Tunu, hakuna jambo ambalo mimi silifahamu. Lakini wewe huyajui mazingira ya hapa kijijini kwetu.
Nafahamu.
Aha. Unafahamu kwamba kijijini kwetu nguvu za giza ndio zimetawala. Na wahenga wanasema hivi, ukienda kwa watu ukiwakuta wenyewe wanachongo, basi na wewe bana jicho moja ili uwe nawe kama uwe na chongo kama wao. Ndivyo ninavyofanya mimi. Na mimi hapa nabana jicho moja ili niwe kama wao.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kumbuka italeta matatizo makubwa sana. Wakati huo wewe unafanya kwa kuigiza, wenzako wanafanya kweli, utakuja kuleta matatizo, alafu utakuja kujisababishia kifo. Mimi nimechoka kuona vifo kila siku vinatokea. Unafikiri mimi nitafurahi vipi kuona wewe umepotea? Kaka, huko unapoelekea siku unapotea kakaangu. Halafu hili swala la ubishi, hata mama alikuwa akipiga kelele na baba alikuwa akimwamia kama anamia ndege shambani wakati wanakula mpunga. Walikuwa wanapata tabu sana na baba, wakihangaishana huku na huku, na wewe nao unakuwa mbishi kama baba. Hutaki kuelewa wala kusikia kakaangu. Umekuwa mtu aina gani wewe?
Tunu, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Hii ni hatua ya pili ya harakati zangu. Ndiyo, ninakumbuka harakati zangu za kwanza zilishia wapi. Na nilipiga magoti kuonyesha kwamba mimi niko chini ya miguu yake. Lakini mimi siko hivyo. Ulikuwa unafikiri kwamba nilivyokuwa napiga magoti nilikuwa nimeridhia ndani ya moyo wangu? Ninaianza hatua ya pili. Nina imani kabisa hii ndio hatua ya mwisho ya kukamilisha kile ambacho mimi nakitaka. Siwezi kushindwa jambo la kipumbavu kama hili.
Lakini kumbuka hili swala mimi nilizungumza toka awali. Ni heri tukahama hapa kijijini kuliko kuja kusababisha matatizo makubwa kama haya.
Hapo ndipo unapogonga moyo wangu. Tunu, unaliona hili? Huu ni ushahidi wa kuweka kumbukumbu katika kaburi la mama, ili kila miaka inavyozidi kwenda twende tukajua kabisa mama yetu amezikwa hapa. Unaliona hili? Huu ni ushahidi utakwenda kukaa kwenye kaburi la baba kama kumbukumbu. Kila tutakapokuwa tunakwenda tukute kaburi la kwamba hili ni kaburi la baba. Lakini sitoweza kuyafanya haya kama hatua hii pia haijakamilika. Lazima nimuondoe huyu mzee. Hapo ndipo nafsi yangu itasuhuzika.
Lakini kumbuka kwamba yeye ana uwezo kupita wewe.
Sawa.
Anaweza kufanya chochote ambacho ukifahamu.
Sawa. Yeye sina uwezo kupita mimi. Wewe hufahamu kile ambacho mimi nakifikiria. Hebu naomba uniache tafadhali. Nina imani kabisa nitafanikiwa.
Haya.
Ila nakuona kama hauko sawa.
Ni kweli siko sawa. Siko sawa.
Sasa hivi shemeji.
Safi shemeji, habari yako?
Nzuri.
Ila mpaka sasa hivi bado sijajua kama mimi nina kampani. Na laiti kama ningejua kwamba upande wangu kuna kampani, ningefanya vitu vikubwa, yani ningefanya vitu vikubwa sana.
Baraka, kijiji kizima hichi ninachokuambia mimi. Watu wote hawa wako nyuma yako Baraka. Hakuna hata mtu mmoja anayempenda yule mzee.
Kweli.
Mimi ninavyokuambia ndio hivyo.
Usiwe na wasiwasi. Muulize na shemeji yako huyo. Mama Amiri anajua kila kitu.
Kweli?
Eh, ni kweli anaongea baba.
Mimi nakwambia hadi watoto yule mzee wanamuogopa. Ulichokifanya wewe ni kitu kizuri sana.
Nimeshafanya tukio kubwa sana. Na mpaka sasa hivi tayari nimeshaingiwa na hofu. Na nahisi kama vile mkono wa serikali unaweza ukaja juu yangu.
Mama Amiri, kijiji kizima hichi, serikali nzima inajua kwamba kitu gani kimefanyika. Na usione hivi kwamba wamekaa kimya mnaogopa tu kitu gani ambacho labda kuonesha makucha yao, lakini wanafurahi wale chini chini. Niamini ninachokwambia Baraka.
Ni kweli shemeji hata yuko pamoja na mimi?
Mimi niko pamoja na wewe.
Mimi nashukuru sana kwa kunipa moyo. Lakini mpaka sasa hivi kuna taarifa zipi ambazo zipo juu ya Chalamanda?
Baraka, usiwe na wasiwasi kuhusu Chalamanda. Chalamanda alikuwa anategemea baba yake. Hana nguvu yoyote. Mimi nakwambia kitu kimoja. Yule Chalamanda yule. Hata akija sasa hivi hapa mimi niko nyuma yako. Na mimi sio mimi tu, vijana wote. Unafikiri umepoteza vitu vingi sana. Yule mzee alikuwa mtu mbaya.
Lakini kwa nini mlikuwa mmekaa kimya juu ya yeye?
Unajua bwana, sikiliza.
Hivi mnaona kabisa mambo kwa tofauti. Kwa nini vijana wa kijiji mnakuwa kimya? Mnajua vijana nguvu kazi ya kijiji.
Unajua kitu kimoja, sio wewe unaongea hivyo, watoto wanaongea. Lakini sasa ukiinua mdomo wako asubuhi, walahi saa 10 unaenda kuzikwa. Hivi unafikiri mazingira hayo ndugu yangu utakubali tu ufe kizembe kizembe? Sio kwamba sio unafurahi, tunategemea mtu akija kama mtu akielezea siku moja anajiamini, sisi tuko nyuma yake.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nimekubali nife, lakini nyuma yangu niachie watu wakiwa na amani. Hakika nakwambia. Najua hili mimi mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Sasa hivi nimekaa kimya. Nataka nisikilize taarifa itakayokuja juu ya Chalamanda. Kwa sababu tukio nilifanya naamini kabisa lazima atainua mkono wake.
Tunamuua. Akichana tunaua. Tunamuua kama kuku yule. Mtoto mdogo tu yule. Hamna shida. Tuko pamoja.
Asante sana shemeji kweli.